Na kutakaswa bure. Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure. Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kupitia akaunti yetu ya Chomoza TV. Tuko live kabisa moja kwa moja, unatazama uzuri, lakini pia unaweza kwenda kwenye Clouds FM Radio official page yetu Facebook, na kunako tuko live moja kwa moja. Kwa kama unataka kumuona Pastor Caesar usipate uzuri tu, tuko live moja kwa moja vizuri kwa uzuri kabisa. Lakini pia ukiacha hivyo, unaweza kwenda kwenye account yetu official page account yetu ya Instagram ni Chomoza News, lakini pia official Facebook account yetu ni Chomoza ya Clouds TV. Kwa sasa ni wasaa mzuri wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Caesar kutoka Spirit Word Ministries ama Grace Club. Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Karibu sana sana. Habari ya wiki iliyopita?
Ni njema sana. Habari ni njema, njema, njema sana.
Ndio, ndio.
Kwa neema nyingi kabisa
Ndio.
tupo na tutaendelea kuwepo.
Tuko vizuri. Amen.
Amen.
Yeye mwenyewe amesema milele.
Amen.
Amen.
Mimi itakuwaje I don't care, lakini yeye amesema
Amen.
Milele.
milele, tutakuwepo milele.
Milele. Amen. Amen.
Kwa hiyo sitegemei kuondoka.
Amen.
Si wewe je?
Mimi sitegemei.
Mimi sitegemei kuondoka.
Mimi bado nipo sana.
Mimi bado nipo sana.
Mimi bado nipo sana.
Watapata matatizo makubwa, bado nipo.
Mimi bado nipo sana.
Milele kabisa.
Kwa hiyo milele ndivyo alivyosema.
Milele mimi nipo.
Mimi naangalia tu alichosema, vingine havinihusu sana, lakini mimi ninachojua amesema nitakuwepo milele, imeisha.
Mimi nipo. Milele.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo Jimmy.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya viewers.
Kabisa, kabisa.
Mungu amewabariki sana kuwa sahihi, wanatusikiliza, wanatutazama kupitia vyombo mbalimbali. Nimefurahishwa zaidi wanapotutazama online. Yeah, big up wanafunzi wote ambao mko online, lakini zaidi sana namshukuru daktari wangu ambaye ananitibu usiku na mchana kuhakikisha niko vizuri.
Safi sana, safi sana. Amen. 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 Safi.
Huyu my lovely wife, Daktari Elizabeth Kirimi.
Safi. Safi. Kila mtu anasifia chake bwana.
Yeah, ukisifia mvua ujue imekunyesha.
Kama usifii chako shauri yako.
Isifia mvua imekunyesha. Okay, kwa hiyo hivyo, lakini zaidi sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha tu haya mambo yako sawa hivi, tuko salama, mambo yanaenda.
Ndio. Ndio. Safi, safi. Ndio.
Siku zote nasema it's not for granted. Kuna mtu anafanya kazi nzuri anafanya mheshimiwa na timu yake yote, mambo yako shwari kabisa.
Yako shwari.
Hilo nimshukuru sana.
Safi sana. Safi sana.
Maneno ya uzima si tunayazungumza yapi, lakini naamini yapo. Nasikia tu uzito moyoni kwangu, maana yake Roho wa Mungu anasisitiza kwenye hilo kwamba wanafunzi tujifunze. Wanafunzi tujifunze. Na kumekuwa na tatizo, wanafunzi wamekuwa hawataki kujifunza, wanataka wawe na vitu vyao fulani ambavyo ndio wanavitaka. Akisikia kitu kingine hataki. Inashangaza sana kwamba mwanafunzi ametoka darasa la kwanza amefundishwa 1 jumlisha 1 ni 2, ni 2 jumlisha 2 ni 4, lakini 2 kutoa 5 haiwezekani. Na ametoka na hilo, na amefika darasa la tatu anaambiwa 2 kutoa 5, kuna majibu yake, anamwambia mwalimu amenifundisha darasa la kwanza 2 kutoa 5 haiwezekani. Sio kama umenielewa ninachosema. Yaani kwamba 2 kutoa 5 haifai nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndicho kitu ambacho amefanya nini?
Amefundishwa.
Amefundishwa darasa la kwanza kwamba 2 kutoa 5
Wamefundishwa la kwanza.
Haiwezekani.
haiwezekani. Na ameondoka na hicho kwamba 2 kutoa 5 haiwezekani. Kuna namna.
Lakini leo anapofika darasa lingine anaambiwa inawezekana, anakubali kujifunza
Mm.
kwamba kumbe inawezekana.
Mm.
Sasa na sisi kama wanafunzi, maana Yesu alivyoondoka, kaka yetu brother Jesus, mimi naita my brother, I love him so much, my brother Jesus, wakati anaondoka anaambia brethren,
Mm. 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 Mm.
nendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
Mm.
Kwa hiyo wawe tayari kujifunza kitu kingine. Mwanafunzi manake anajifunza kitu kingine. Ndio mwanafunzi anajifunza kitu kingine.
Kitu kingine.
Kama anajifunza kitu kingine, basi tuwe tayari kujifunza kitu kingine. Nitatoa mfano mdogo sana Jimmy leo, ambayo wanafunzi watakwenda kukaa, hiyo ndio iwe tafakuri, tafakari au tafakuru?
Sawa. Mm. Mm. Tafakari.
Tafakari.
Mm.
Hiyo ndio iwe tafakari ya wiki hii kama wanafunzi.
Mm.
Tutatumia muda huu wa gharama kubwa sana kumwambia hichi kitu kidogo kabisa, na ajue kwamba kwa sababu tutaongea kitu kidogo kabisa kwa gharama kubwa sana, ajue kwamba hichi kitu kidogo kabisa kina thamani kubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Nitasoma kutoka Mathayo.
Sawa.
Nitasoma kutoka Mathayo 11. Mfano mdogo Jimmy.
Mhm.
Nitasoma kutoka Mathayo 11. Na huu mfano leo utawasababisha watu wengi, wanafunzi walio katika vyeo tofauti tofauti, kuanzia wanafunzi wa kujifunza kawaida, walimu na waliobobea kwenye mainjili makubwa, watumishi wakubwa kabisa, watajifunza jambo hapa, jambo la msingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Mathayo 11 nitasoma
Mhm.
kuanzia mstari wa 11.
Ndio.
Anasema, amini nawaambia, hajaondoka mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Sikiliza hili neno.
Mhm.
Nasoma 12.
Mhm.
Mathayo 11:12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Excuse me. Unasikia haya maneno?
Nao wenye nguvu huuteka.
Kuuteka.
Nao wenye nguvu huteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Yaani maana yake haya maneno Yesu ndiye alikuwa anayazungumza. Ngoja niweke chini sasa.
Mhm.
Haya maneno ni Yesu ndiye alikuwa anayazungumza. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji. Yaani Yohana Mbatizaji alipokuja tu, alivyoanza kutoa huduma yake ya kubatiza, ya kufanya nini, ufalme wa mbinguni umepatikana kwa nguvu. According to hii Bible nimeisoma sasa hivi.
Mm.
Na hiyo ni according to Bible anayoisoma sasa hivi mtazamaji wetu.
Mm. Mm.
Inasema hivyo hivyo ya Kiswahili.
Mm. Mm.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu umepatikana kwa nguvu au kwa wenye nguvu.
Mm. Mm.
Ndivyo nilivyosoma au nilikosea?
Ah, hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwa wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Hiyo ni scripture ambayo watanishuhudia wengi hapa sasa hivi wanaotusikiliza na kututazama kwamba ni scripture ambayo mtu mmoja anapandaga madhabahuni anaisoma afu anaanza kukimbia nayo kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia haya maneno?
Mhm.
Wenye nguvu wanauteka.
Mhm.
Na mimi tangu nimeanza kusikia maneno ya Kristo, tangu baba yangu ananipeleka siku ya Sabato University of Dar es Salaam pale, ananishika mkono baba yangu, ananipeleka pale chuo kikuu pale Mlimani kwenye Sabato, ananiingiza, anajifunza.
Mm. Mm.
Nimesikia haya maneno hivi hivi.
Mm.
Na nimesikia watumishi wengi wakihubiri kwenye mikutano mbalimbali, kwenye makanisa, kwenye nini, wakihubiri tu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu wenye nguvu wanauteka, wenye nguvu wanauteka, wenye nguvu wanauteka. Kwa hiyo simama imara, uwe na nguvu, uwe na nini, wenye nguvu wanauteka. Wengine watatumia scripture hiyo kwa ajili ya manufaa yao. Wengine watakwambia inabidi utumie nguvu yako ya kifedha kuteka ufalme wa Mungu.
Mm.
Wengine wanatumia utumie nguvu yako ya kimwili, wengine wanakwambia hiki, kila mtu anakuambia cha kwake, ili mradi tu wenye nguvu wanauteka.
Mm.
Ili mradi tu hivyo. Na kanisa, maana yake nikisema kanisa namaanisha wanafunzi wote wapo kwenye hilo na wanakimbia na hilo kwamba ndivyo ilivyo. Jimmy, wewe unajua huko kwenye wokovu miaka mingi, unaweza kunishuhudia hata dada kwamba hicho ni kweli.
Mm. Mm. Ni kweli.
Na naamini kabisa hata wewe siku moja umeshawahi kuchukua jitihada za kuteka ufalme wa Mungu katika namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Na mtazamaji wetu na msikilizaji wetu naamini pia anaweza akawa amefanya the same thing huko before.
Mm.
Lakini leo mkasema, hebu leo iwe tafakari yetu.
Mm.
Je, ni kweli Yesu alisema hivyo? Au ni wanafunzi tunaisoma haraka haraka alafu tunaanza kuielewa au tunaendelea kuielewa hivyo?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikakaa nikaitafakari nikasema hebu ngoja nisome vitabu mbalimbali kwenye same thing inasema nini kuhusu hicho.
Mhm.
Na nikagundua kitu cha ajabu sana.
Mhm.
Hebu nisomee Kiingereza inavyosema.
Okay.
Kiingereza kwenye hii King James Version
Mm.
11, 12, 12.
kuanzia mstari wa 11, okay. Okay, 12 peke yake. Okay. And from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force.
Nimependa sauti yako bwana. Nikianzisha bwana nani ya Kiingereza kwenye TV yangu, nakuita bwana wewe unasoma.
Asante sana. Oh, hallelujah, hallelujah. Asante.
Nimependa hiyo sauti. Afu hata mtazamaji anaipenda tu.
Asante sana. Asante sana.
Naipenda tu. Hebu isome tena, sikia raha tu.
Asante sana.
Ah, watoto wa santi hawa.
Asante asante.
Hatari. Ah, hatari.
Yaani unajua nimeipenda tu.
Imenyoka. Na ndio maana nilimwambia leo watazamaji tutapata shida sana leo.
Sasa mimi yaani tutapigika.
Tutabigika. Au sikia na mairudia sasa.
Matthew 11 verse 12 inasema, and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force.
Mhm.
And the violent suffer. Sasa uzuri leo tuna watu wa santi, alafu Mungu anajua kupanga mambo yake. Yaani amewaleta wale wenyewe.
Yenyewe.
Naomba tupe tafsiri ndogo tu.
Mm, mm, mhm.
Yeah.
Amesema anasema nini yani?
Mhm.
Yani hivyo ulivyosoma yani.
Okay. Yani as in hiyo mstari.
Hii yani lugha
Okay, lugha.
Mm, mm.
sio tafsiri ya nani? Yani lugha uliyoisoma kwa Kiswahili, wewe ndio translator wa Kiswahili sasa.
Okay. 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 Kwamba
Mzungu ashasoma sasa. Afu wewe ndio umepewa kazi pale Jangwani kutranslate.
Mhm. Mhm.
tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu.
Mhm. Wenye nguvu.
No, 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 kwenye hii violent sio nguvu.
Mm. Mm.
Yani kama nikisema sijui yani sipati ile Swahili word, lakini nikisema Uncle Jimmy you are violent, Kiswahili siwezi nikamaanisha Uncle Jimmy una nguvu.
Mm. Mm.
Yeah, yani ile nikisema, yani nikisema Uncle Jimmy ana nguvu niweke kwa Kiingereza sitatumia neno violent.
Mm.
Violent, yeah.
Yes, sitatumia neno violent. Kwa sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye
Iweke tu, usiogope. Yaani kana kwamba unaogopa, yani unakufuru, ukufuru, unaiongea tu yenyewe.
yani kama watu wenye, sijui nisemeje mchungaji.
Hivyo hivyo. Yaani usiogope, unajua kana kwamba unaogopa, yaani usiogope, iseme hivyo inapokuja.
Oh my God. Yani inatekwa na watu kama wenye,
Watu ambao hawaachi kuchukua hatua kwenye jambo, watu ambao hawareact, wenye uthubutu.
yani mtu ambaye yani mwenye uthubutu, lakini violent, yani kama vile kama anaweza akaleta hata, yani like mtu akifanya fujo, yes, mtu akifanya fujo unasema he's
Violent. Violent, violent. Useme tu, yani kuna kitu unaogopa. Yanakuwa ni violent.
Mm.
violent. Yeah. Kwa sasa hapa imesema hivyo, alafu nasema by force.
Yeah.
Kwa ni kwamba kuna violence alafu na kuna hiyo nguvu sasa, ni zaidi ya nguvu. Kuna ile kama
Lakini pia force sio nguvu.
Mm.
yes, yes.
Mm.
Force
Mm.
Yes.
is something forceful.
Yani if I take you by force,
Yani ni kitu ambacho kwa kawaida
Mm. Mm.
yes.
Mm.
kisingekuwa, but nalazimisha.
Yes.
Take by force.
Yeah. If I take you by force na kulazimisha, ni whether you like it or not, na kuchukua, utake usitake.
Mm. You nakuchukua.
Hivi umesikia hizo tafsiri?
Nimemwelewa. Nimemwelewa. Sipati shida hapa leo. Mm.
Violent, umesema violent, lakini umesema anasema since the John the Baptist until now the kingdom of God suffereth.
Mm. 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 Mm.
Sasa hebu nitafsirie neno suffereth.
Yani
Safaris.
Suffereth.
Uncle Jimmy, sasa hivi kuna msemo kwamba utapata tabu sana.
Eh, eh.
Kwa sasa mchungaji, yani na
Eh. Eh.
Yaani tatizo ni kwamba kuna pokeo fulani umekaa, unahisi ukitranslate unaondoka kwenye lile pokeo.
Eh.
Uondoki, unatafsiri tu.
suffereth, yani kwamba yani kama tabiko si tabiko, kupata shida si kupata shida,
Mm.
Yaani sasa okay, Kitu gani kinapata taabiko sio tapigo, kupata shida si kupata shida, na ni kitu gani hapo kinaonyeshwa kwamba kinapata shida?
yani Mm.
Maana anasema since John the Baptist the kingdom of God has suffered. Ni ufalme umepata shida.
Ufalme wa Mungu. Yes, yes.
Wanasema ufalme umepatikana na shida,
Yani, yes.
Mm.
ufalme umepatikana na dhama, ufalme umepatikana na vurugu nyingi.
Uh-huh. Yeah, yes, yes.
Sasa haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anazungumza, kanisa linayasoma, ila kanisa mpaka leo hawajaelewa Kristo alikuwa anaongea nini.
Mm.
Kristo alikuwa analalamika. Alikuwa haongei procedure, alikuwa haongei utaratibu, alikuwa haongei mambo yalivyo, alikuwa anaongea vitu vilivyo pasipo utaratibu.
Mm.
Mm-hmm.
Since John the Baptist until now, the kingdom of God has suffered. Yani tangu wakati wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu umepatikana na vurugu.
Mpaka sasa.
Mm.
Mm. Yes.
Yani kuna vitu vinaenda sio kwa utaratibu. Ni maneno yapo kwenye Bible lakini hayasemwi hivyo hata siku moja.
Mm.
Na wanafunzi wanaona kwamba hivyo inavyosomwa kila siku kwenye madhabahu iko sawa, kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwenye nguvu.
Mm.
Wewe mtu wa Mungu, uuteke, uuteke, uuteke ufalme wa Mungu.
Mm.
Wewe how comes unaweza kuteka ufalme wa Mungu?
Mm. Mm.
Yeye amesema, Yesu amelalamika, amesema the kingdom of God has suffered violence.
Yeah.
Alafu akaendelea mbele mbele, and the violent, yani wao wenye vurugu, and the violent are taking it by force.
Yes.
A violent. Sasa wewe kama mwanafunzi kaa chini, are you a violent? Wewe ni mtu mwenye vurugu?
Swala la kujiuliza.
Swali la kujiuliza. Ndio maana nikasema wiki hii nataka nitie tafakari. Yani hakuna kuongea maneno mengi, mistari mingi, tunatia tu tafakari ili wanafunzi waanze kujifunza.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu Pastor Caesar akija hapa akiwa anaongea vitu, unaona Pastor Caesar ashakuongea, anaongea vitu vya ajabu.
Mm.
Wanatuma message. Yaani pastor unaongea vizuri lakini unaongea vitu vya ajabu, vya ajabu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza anayetaka kusikia 2 kutoa nani, I mean 2 kutoa 5 haiwezekani.
Haiwezekani.
Hataki kusikia kitu kipya.
Mm.
Ana misimamo ya vitu ambavyo tangu amezaliwa anataka kuvisikia hivyo hivyo. Yaani Christians, wanafunzi wa Kikristo wamefika mahala hawataki kitu kipya. Yaani wanamchukulia Mungu wao ni used. Hana revelations, haongei kitu kipya. Kwa hiyo wanataka kujifunza kile kile alichokizungumza Mathayo miaka 2000 iliyopita, aliyokizungumza Paulo miaka 2000 iliyopita, wanataka leo kije kizungumzwe. No. Mungu aliyezungumza na Paulo miaka 2000 iliyopita ni Mungu ambaye bado anaendelea kuzungumza leo na Pastor Caesar. Sasa tusichukulie tu kwamba anaongea kitu kipya. Mimi nimetoa mfano tu wa kitu ambacho kipo kabisa na kimeandikwa siku zote kwenye Bible na hakiongelewi. Kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji Yesu analalamika. Jesus was complaining. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu umepatikana na vurugu kubwa, na watu wenye vurugu wanauchukua kwa nguvu.
Hapa kwenye vurugu huwa alikuwa anamaanisha nini Yesu?
Yaani wakati ule walikuwa wale anapozungumza hivyo walikuwa wanawazungumzia Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanakuja.
Mm.
Unakumbuka kuna mahala Yohana Mbatizaji akawa anaambia, enyi Mafarisayo wana wa majoka, eh?
Na Masadukayo.
Nani mtawezaje kukwepa hukumu hii? Nani aliyekuambia mnaweza kukwepa hukumu hii? Anaenda anaongelea, anasema shoka limekwisha kuwekwa, sijui nini, vitu kama hivyo. Anawaambia Mafarisayo. Mafarisayo ndio walikuwa wanakuja kwa nguvu kwa Yohana Mbatizaji kubatizwa, kwa sababu wamesikia wakibatizwa wanaingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja ndio akawa analalamika, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu umepakana na vurugu, na wenye vurugu wanauchukua kwa nguvu. Kwa sababu wale wenye vurugu walikuwa wakija hata wakikuta utaratibu wanaupinga.
Wanaopinga, yes.
Wanataka waingie wao kwa nguvu, wabatizwe na Yohana, wafanye nini, vitu kama hivyo. Anambia no, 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 no. Ufalme wa Mungu unatakiwa uende kwa utaratibu. And the violent people are taking it by force. Na watu wenye vurugu wanauchukua ufalme wa Mungu kwa nguvu. Alikuwa analalamika, alikuwa aliambia kanisa ndio utaratibu.
Mm-hmm.
Alikuwa aliambia kanisa kwamba leo watumishi mkae madhabahuni mwanze kuhubiri kwamba wanafunzi wachukue ufalme wa Mungu kwa nguvu. Alikuwa azungumzi hicho kitu. Alikuwa analalamika, anasema ufalme wa Mungu umekuwa na vurugu kubwa mno, haupo kwenye utaratibu. Lazima twende kwenye utaratibu. Ndicho alichokuwa anasema. Sasa kama kitu kidogo tu hicho ambacho kimeandikwa miaka yote kipo hapo na hakijawahi kueleweka kwenye kanisa, kwa nini tusijifunze vitu vingine vingi ambavyo bado havijaeleweka kwenye kanisa? Siongei vitu vipya, naongea vitu ambavyo vipo tu, ila havijazoeleka kwenye kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa hajafunua kwa wakati wake.
Lakini mi labda hapo pastor nikuulize swali. Huoni labda ni kila pastor anakuja labda na revelation yake, maono yake juu ya huo mstari kwa kusoma?
No, huu mstari hauna revelation. Hii ni sentence. Hauhitaji kuleta revelation kwenye sentence aliyosema mtu.
Mm.
Amekuja amesema, yani tangu siku za Jimmy amekuja mpaka leo Chomoza inaonekana vizuri mno.
Mm. Mm. Mm.
Yaani watu wanaiona live kwenye YouTube.
Mm.
Alafu mtu mwingine anataka alete revelation kwenye huo mstari. Revelation gani utaleta? Ufunuo gani utauleta kwenye huo mstari? Kwenye hayo maneno aliyosema huyu mtu kwamba Jimmy amesababisha na nini inaonekana vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mstari. Ndio alichosema Yesu tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana na vurugu. Sasa Kiswahili haisemi hivyo.
Yeah.
Kiswahili inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu sisi ni Waswahili na hatutaki kusoma kujitaabisha kwenye translation zingine, tunaamini kwamba kwenye Kiswahili amesema sawa. Huyu mtu wakati anatafsiri hii Kiswahili akuielewa vizuri Kiingereza ilivyosema, kwa sababu Kiswahili hichi Kiswahili kimetoka huko.
Mm. Mm.
Akuelewa hichi Kiingereza kimesema nini.
Kimtazamo watu wanavyosema utatekwa kwa nguvu, unadhani Watanzania wanamaanisha nini? Kukimbizana
Yaani utumie nguvu zako, kila kitu ulichonacho, mali ulizonazo, nini, uwezo ulionao wa kufunga na kuomba, wa kufanya nini, ndio nguvu ambazo tumehubiriwa siku zote kwamba tunatakiwa tuzitumie.
Mm. Mm.
Lakini ufalme wa Mungu haupo hivyo. Ufalme wa Mungu ipo hivyo. Wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto.
Wa Mungu.
Sasa wamepokea, wameamini. Hivyo ndio njia pekee yake ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, sio kutumia nguvu.
Mm.
Sio kutumia nguvu. Ni kuamini. Ukiamini tu unaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Moja kwa moja.
Unabatizwa mara mbili, mara ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Nikodemo anauliza nifanyeje? Anasema, bwana wewe, kwani hujui?
Mm.
Sasa mimi sifahamu nifanyeje. Anasema ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Mm.
Unazaliwaje mara ya pili? Kwa kuamini. Lakini hapa huyu tumekuja tunahubiriwa siku zote kwamba inatakiwa tutumie nguvu ili tuuteke. Hiyo translation ya Kiswahili ilikosewa.
Mm. Mm.
Ilikosewa tena vibaya mno.
Mm.
Aliyetafsiri mimi sijui ni nani, lakini aliyetafsiri hii Bible alikosea mno hapa, na kanisa limepotea hapo.
Mm. Mm.
Yesu alikuwa analalamika, anasema utaratibu haupo kwenye ufalme wa Mungu, na watu wasio na utaratibu wanauchukua kwa nguvu. Lakini hicho kikiwa ni kipindi cha Yohana Mbatizaji. Ndio maana anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Anapozungumza mpaka sasa anamaanisha nini? Mpaka kipindi changu. Baada ya Yesu tu kuja, utaratibu wa Yohana Mbatizaji hauwezekani tena. Huwezi kutumia nguvu kuingia.
Mm.
Lazima utumie sasa ufahamu wako, uelewe, upokee, uingie.
Mm.
Kumbuke Yohana anasema mimi sio ile nuru.
Mm.
Yohana anasema mimi sio ile nuru. Ile nuru ipo. Kwa hiyo hicho tu nimekidrop namna hiyo. Lakini vipo vitu vingi. Ipo vitu vingi. Kwa mfano kitu kingine kimoja. Hebu tukisome hicho kwa sababu muda naona kidogo. Leo nataka tupate tu tafakuru. Nafikiri ni Mwanzo. Mwanzo excuse me, Mwanzo 9. Mwanzo 9. Leo Jimmy, leo miwani yangu nimeacha.
Ndio. Mwambie Belinda ana Biblia ya Kiswahili humo ndani, anaweza akatusomea, akatusaidia Mwanzo ngapi kusoma Kiswahili hapo.
Yeah. Mwanzo. Mwanzo 9
Mm.
au tuanze Mwanzo 8. Mwanzo 8. Naanza kusoma kuanzia mstari wa 21.
Mpata?
Hii ni story ambayo Nuhu ameingia kwenye safina,
Mm. Mhm.
ameshapona na familia yake na wanyama na vitu kama hivyo, ametoka, ametoa sadaka kwa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu amesikia harufu nzuri kwenye sadaka.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Sikiliza Mungu alichosema.
Haya.
Mwanzo 8,
Umepata Mwanzo?
Mm.
soma mstari wa 21.
Saa 21.
Okay, mstari 21 peke yake anasema,
Mhm.
Soma tu 21 kuendelea hapo chini.
okay. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Hivi unasikia maneno alisema.
Mm.
Tafakari, mimi nimesema leo ni tafakari tu.
Mm.
Kwamba kumbe wanafunzi wanatakiwa tuanze kusoma upya. Hata Bible school walimu wote waanze kufundishwa upya.
Mm. Mm.
Hichi ni kiapo cha Mungu.
Mhm.
Na wote tunasema Mungu si mwanadamu hata aseme.
Asema uongo.
Uongo.
Kama ameapa hivyo, anaweza akakiuka hicho kiapo chake. Ni mara ngapi umesikia kwamba Mungu atakuja sasa, atakuja kuharibu dunia yote? Ni mara ngapi umesikia?
Mara nyingi tu.
Na kila mtumishi akipanda madhabahuni anasema hicho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hapa Mungu ameapa hata kaa afanye milele.
Mm.
Ukifika kwenye nenda kwenye 9, nenda kwenye 9. Nenda kwenye 9.
Mstari kuanzia ngapi?
Nenda kwenye 9. Anza kusoma kuanzia mstari wa 8.
Okay. Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 8 nasema, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi.
Agano la kwamba sitakaa nipige dunia tena milele.
Mm.
Sikiliza haya maneno.
Mhm.
Sitakaa nipige dunia tena milele.
Mm. Mm. Mm.
Sitakaa niimalize dunia tena milele. Kadri niishivyo usiku na mchana utakoma. Kupanda na kuvuna. Anapozungumza habari ya kupanda na kuvuna anamaanisha mchele. Anamaanisha mahindi na maharage kwa wale ambao mnapenda kula. Kupanda na kuvuna, mahindi na maharage. Havitakaa vikome, msukuma atapanda na atavuna.
Mm.
Milele na milele na milele na milele na milele. Havitakaa visimame siku moja.
Mm.
Hivyo ni viapo vya Mungu. Alafu anasema kwa kulithibitisha agano hili nitafanya hivi.
Mm.
Endelea kusoma.
Tena na uzao wenu baada yenu. Tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi.
Endelea.
Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
Nasikia. Maji ya gharika wala hakutakuwa gharika. Maana watu wanasema tu unajua safari amefanya kwa maji, anakuja kufanya kwa moto. No. Amesema hivi maji ya gharika wala hakutakuwa na gharika yoyote. Mbona huku kwa sijui Petro sijui nani alisema huyu ameangamiza kwa maji, atakuja kuangamiza kwa moto. Niliwahi kuzungumza hichi kitu. Atakuja kuangamiza kwa moto nini? Nini atakuja kuangamiza kwa moto? Kama mtu mmoja alikuwa ananifuatilia hapa nyuma, nilikuwa naongea kwamba alikuwa atakuja kuangamiza kwa moto nini, na alishakiangamiza. Endelea kusoma.
Mstari wa 12, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
Sikiliza.
Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili.
Basi hapo hapo. Hivi ni viapo Mungu alifanya.
Mm.
Na kila siku mvua, sasa hivi mvua zinaanza. Kabla hazijaisha hizi mvua, tutaona upinde.
Mm. Mm.
Ule upinde kabla ya kiapo hichi, upinde haukuwepo.
Mm.
Lakini baada ya kiapo Mungu akaweka upinde.
Mm.
Kwa nini? Anakumbusha agano lake kwamba mimi Mungu kama niishivyo dunia haitakaisha siku moja.
Mm.
Mimi Mungu kama niishivyo nimeapa. Tena anasema nimeapa kwa kila kiumbe kilicho hai. Yaani maana yake hata mjusi alimwapia mjusi, sitakaa nigarikishe dunia tena.
Mm.
Kila ndege ameapa kwake. Amesoma kwa kila kiumbe, kizazi chenu na vizazi vyote vitakavyokuja milele.
Vijavyo baadaye.
Kila kiumbe naapa kwake, sitakaa nifanye hivi vitu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana moyo huo tangu mwanzo, ni mtu mwenye moyo mgumu na nini, na sitafanya hicho kitu tena. Lakini tunafundishwa kila siku na tunakubali. Kwa nini tunakubali? Kwa sababu tuko wanafunzi ambao tunaambiwa 2 kutoa 5 haiwezekani. Hatutaki kujifunza vitu vipya, hatutaki kupata revelation mpya. Hayo ni maneno ya Pastor Caesar. Huyo ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo, soma Bible inavyosema. Kuwa mwanafunzi. Kwa leo Kristo, Roho wa Mungu anataka hicho tu. Kanisa likae mahala lijifunze, waache mapokeo, tuache mapokeo, tujifunze historia, kama ni kwenye Bible, ni kama ni kwenye kitu kingine, maana historia ya Mungu au vitu vya Mungu havipo kwenye Bible peke yake, vipo sehemu zingine nyingi. Kwenye grupu zetu sasa hivi kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma leo asubuhi.
Mm.
Alikuwa anauliza kitabu, akatoa scripture fulani, afu akasema jamani, hii scripture zinapatikana wapi?
Mhm. Mm.
Akasema hizo zinapatikana kwenye kitabu kinaitwa Joshua bin Sira. Akasema hicho kitabu kisijui, akataka kama kukijua, akamwambia hicho kitabu kiliondolewa kwenye Biblia, afu wakavitaja na vitabu vingine kina Makabayo sio kina nani, viliondolewa kwenye Biblia.
Mm.
Lakini ni vitabu vya Mungu. Ni vitabu vya Mungu viliondolewa, lakini havina maana kwamba sio vitabu vya Mungu. Na katika vitabu vilivyowekwa vya Mungu katika Biblia haina maana kwamba hakuna vitabu vingine. Vipo vitabu vingine mamia kwa mamia kwa mamia ambavyo Mungu alisema. Wewe unajua alisema nini? Achilia hivyo vitabu, mpaka leo Mungu anasema kupitia watoto wa Mungu na watoto wa Mungu ambao ndio sisi, anaendelea kuzungumza.
Mm.
Kwa nini tu ignore hayo mazungumzo ambayo watoto wa Mungu bado tunayazungumza kwa Roho wa Mungu? Paulo alipozungumza ndio nazungumza hivi hivi.
Paulo alipata tu bahati wakati anazungumza, alikuwa wa kwanza kuzungumza, akarekodiwa, akaandika. Alikuwa anawahubiria wa Warumi kama kawaida, kama mimi ninavyohubiri sasa hivi kwa wewe. Angekuwepo mwandishi mmoja leo akaandika, miaka 2000 inayokuja ingekuwa na kitabu kinaitwa Caesar. Au kingepewa jina Chomoza, kwa sababu Caesar alizungumza Chomoza. Lakini kwa sababu tunadharauliana, ndio maana tunabaki kuangalia hivyo vya kale peke yake. Mpaka leo Roho wa Mungu bado anazungumza. Mpaka leo. Na ndio maana tunaenda makanisani kusikiliza Roho wa Mungu anazungumza. Lakini vile alivyozungumza yule mchungaji unayemwamini kabisa, ikitokea siku mtu mmoja akaja na kitabu ameandika kwa jina la yule mchungaji akasema hichi ni kitabu cha Mungu, ameandika katika mfumo wa Bible, utasema huyu ni mpinga Kristo, analeta Biblia mpya. Aleti Biblia mpya. Kuna siku uliisikiliza pale madhabahuni na ukasema amen, na ni neno la Mungu. Wanafunzi, tukae hapo, tuache misimamo, tukae hapo, tujifunze mambo. Sisi ni wanafunzi, tugundue vitu kila siku, tusikae kwenye 2 kutoa 5 haiwezekani. 2 kutoa 5 inawezekana. Tusikae hapo.
Nini mtazamo wako kwa hili neno wewe kama pastor?
Hili neno ni kwamba niwaambie tu wanafunzi tujifunze. Tukae chini, tukubali kusikiliza. Turuhusu Roho afanye kazi ndani yetu. Tusiwe na misimamo ya kidini na kimapokeo kwenye jambo lolote lile. Mungu anazungumza, kama kuna wakati alizungumza kwa njia ya punda, basi anaweza kuzungumza, na sio anaweza, anaendelea kuzungumza leo katika njia nyingi ikiwepo hii, kwa sababu anasema siku hizi anazungumza katika mwana, na wanawake ndio sisi tumekaa tunazungumza. Hata wewe unatuangalia sasa hivi, na wewe ni mwana, Roho wa Mungu anazungumza pia katika wewe. Kwa hiyo tusiwe tuna msimamo, tuisome Bible kama ilivyo, tuielewe. Yaani tusisimamie vitu fulani kwamba kitu fulani mbona fulani anahubiri hivi, kwa hiyo hichi lazima kitakuwa cha uongo. No, no, no. Mungu amesema. Narudia sasa mwisho hii na nahitimisha kwamba Mungu amesema hatagharikisha nchi tena kadri tunavyoishi, usiku na mchana utakapokoma. Kwa hiyo kuna mtu mmoja waga anawazaga sana mwisho, mwisho utakuja. Hakuna mwisho brother, kuna kuishi. Amesema kuna kuishi. Hakuna mwisho kivipi? Then jifunze kama mwanafunzi. Period.
Amen. Tuko live kama nilivyosema pale awali kupitia YouTube ni Chomoza TV, lakini Facebook page hapa tuko live kupitia Clouds FM. Hii ni official account ya Clouds FM radio Facebook page. Tuko live hapo, namuona Caesar, naona hapa kuna comment za watu, najua Caesar atakwenda kuzipitia baadaye. Asante sana kwa kuitazama Chomoza Clouds TV. Kama umemwelewa Pastor Caesar, namba ilikuwa zinapita hapo kwenye screen yako. Hiyo ni group la WhatsApp kama nilivyokuwa nazungumza pale. Hiyo hapo, yes, unaweza ukaingia hapo uka copy hiyo namba ukajiadd. Na Caesar anapenda challenge. Yaani wewe kama unaweza kumchallenge, mchallenge.
Yeah.
Umesikia hiki amechokihubiri, unaona labda ni tofauti na jinsi ambavyo umefundishwa kwenye Bible, mchallenge. Naye atakupa scripture. Naye ni mtumishi, atakupa scripture. Bwana, scripture inasema hivi. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, tusiwe ni watu wa kusema hiki kusema hiki. Umesikia amesema hiki, mwambie bwana pastor, mbona hii ina wasiwasi? Hii hapana pastor.
Yeah, inakuwa sawa, inakuwa sawa sana.
Inakuwa sawa kuliko kulizungumza upande wa pili. Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Mwanafunzi yani maana yake Mkristo, maana yake mwanafunzi.
Utaonekana mnafiki. Alafu utaonekana mnafiki tu kwa namna fulani. Kwa sasa asante, tutarudi punde.
Shangwe uliyetakasika, ndugu simama wewe uliyekombolewa, piga kelele za shangwe uliyetakasika, kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Ae, kwa neema,
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Kelele za shangwe, sifa, utukufu vya mpasa Mungu Baba yetu. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Haleluya. Wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Kwa neema twaokolewa na kusamehewa bure, wokovu tumeupata na kutakaswa bure.
Tokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Utukufu kwake Mungu juu.
Tokolewa kwa neema na kusamehewa bure, wokovu tumeupata.
Ya, nakushukuru wewe ambaye ulikuwa nami unanisikiliza kupitia online na Top Radio. Mungu amewabariki sana na tukutane wakati mwingine saa kama hii. Barikiwa sana.